Nakupenda.
Hata mimi.
Wewe ni mcutie. Leo sasa watu ni wagonjwa. Mwenye anapenda kukaa kuomboleza ni nani na nani kwa hii nyumba?
Wewe na huyu. Hawa wakigonjeka, hata sio ile
Natoa hii.
Usitoe.
serious, lakini wanakaanga tu.
Yeah, tunaomboleza.
Tunakufa. Tunakufa. Nini ndio?
Nakupenda sasa, nataka unihurumie. Nataka unionyeshe kwa upendo mzuri.
Sasa nimekujua basi sitakuhurumianga.
Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo sasa watu ni wagonjwa, lakini nashukuru Mungu, at least Cynthia amepoako, si ndio Cynthia? Umepoa? Leo uliamka ulisema nini?
Hapana.
Umepona, lakini sasa Jimmy ndiye ameanza kuwa mgonjwa, na hiyo ni mbaya juu sasa kesho ni birthday yake, hatutaki akuwe mgonjwa kesho. Sasa mtuombe kila mtu apone. Mama Jimmy, wewe ni mgonjwa?
Mwili majoini jana usiku kwanza imekuwa mbaya.
Unajua tena, unajua kuna kitu inafaa watu wajue. Sijui nitege simu nini kamera kwanza. Sasa kuna kitu inafaa watu wajue. Mama Jimmy, wewe unaonanga tu karibu kila wakati wakiona baridi wanasemanga nini? Ati watu watagonjeka, watu watagonjeka, si ndio?
Last time walicheza kwa snow hawakugonjeka.
Alafu zaidi ya hapo, okay. Kitu inafaa watu wajue, si ati baridi saa zingine inaweza leta ugonjwa, but si rahisi vile. Mara mingi ugonjwa inatokana tu na virus, yani viral disease kama hii inaweza kuwa viral. Na kwetu wamegonjeka wengi na walianza kabla hata snow.
Sasa sisi ndio tulikuwa baada hata tujagonjeka. Tulianza kwa jioni Kenya.
Cynthia alianza kabla hata snow, si ndio?
Alikuwa mapema.
Cynthia alianza kugonjeka kabla snow, lakini aligonjeka vibaya baadaye. Lakini saa amepoa poa. Jimmy ameanza jana, si ndio? Alafu wewe umeanza leo, na hata wewe hukuwahi enda kwa snow.
Mimi nilianza usiku, leo usiku. Mwili inauma.
Mimi ndio bado, sasa Mungu anisaidie.
Kitambo mama alienda kwa snow.
Kitambo. So, watu wenye mnaogopa tu baridi, msione tu baridi ni ugonjwa. Wengine pengine, but unajua tena saa zingine nafuatana na kuamini, si ndio Mama Jimmy? Saa zingine mtu sijui anaweza jilaani tu ama nini. Sema hii nitagonjeka tu na anagonjeka. So unajua hapa Amerika, hapa unajua tunajua tu baridi unacheza tu ndani, bora usikae muda upate ile kiwango ya inaitwanga hypothermia, ile yenye baridi inazidi kwa mwili mpaka unaweza kufa. Hiyo sasa hiyo ndio mbaya. But ati ugonjwa ni kawaida, hiyo ni kama virus inatembea tu, hiyo ni homa.
Kuna mtu alisema hata rafiki yetu hapa US, nafikiri tulifanya naye video hata alisema ati hata kwa homa ni mingi inawasumbua nao. Sasa hata hao watoto nao ni homa inawasumbua ni mingi.
Hao ni homa tu. Kwetu wamegonjeka tu karibu wote. Kuna wenye wamepoa, kuna wenye bado ni wagonjwa, kuna wenye wanazidi kugonjeka.
Wote. Na hata mama ya Baba Jimmy alikuwa mbaya sana, na yeye alikuwa na Baba Jimmy akiwa Kenya. Na hiyo homa ni kali.
Na hii hao hata waligonjeka sana kabla snow. So ndio watu msione tu ati baridi ni mbaya sana. Kwanza inasaidia hata watoto wanakuwa strong. Kwanza Jimmy tulijaribu kumlazimisha arudi sijui mara ngapi hiyo siku. Cindy alirudi. Lakini Jimmy hakurudi. Yeye alikaa tu. Jimmy yeye hakutaka kurudi. Yeye alipenda. So watoto wanafurahi tu. So Mama Jimmy unajienjoy
Na kulako.
nini? Yako watu crisps.
Ni crisps. Cynthia nimempea Cynthia. Ni cereal plain. Cynthia alitaka, Jimmy alitaka ya maziwa, yeye amekula amemaliza. Alafu sasa mimi niko nakula ya Cynthia hakutaka. Sasa nikaona siwezi rudisha ndani ya bag, nikaamua acha nizikule kidogo.
Na ukasema nini?
Mtamu.
Naona chakula ya Amerika ni tamu.
Shida sukari. Hii sasa ndio kunona. Nimeiba jacket yako.
Unaonaje Mama Jimmy? Kwanza hii sweta siipendi, hii inakuanga ya kazi, lakini kuna sweta nyingine nimekuwa nayo, nimeshoot video mingi na hiyo sweta mpaka Mama Jimmy hiyo ikamsinya tu, alisema sijui nini. Ongea tu vibaya kwa hiyo sweta hiyo kitu, si ndio?
Sipendi. Au usiseme.
Ongea tu vibaya.
Hiyo ni yetu, hiyo ni yetu.
Aha, nisiseme venye uliongea vibaya. Sasa kabidi nitoe hiyo sweta.
Bana, nilitaka tu utoe ndio nipeleke kwa osha.
Hakuna, Hakuna, uliongea tofauti.
Hapana, nilikwambia hata sioshe. Lakini sasa unajua ukitaka mzaa atoe unaenda mpaka unajaribu atoe.
Hapana, unasema tunataka kuosha. Wewe ilikusinya. Mama Jimmy.
Ah, nilikwambia utoe.
Juu inakusinya. Alafu naipa jacket yangu.
Hii jacket ni mzuri.
Ni smart, ni mzito.
Unajua mimi naendanga nje ni mzuri na
Hii ni jacket poa ya baridi. Mambo Cynthia.
Hii hata ndio nilivaa last time nikiingia kwa snow. Labda sikugonjeka.
Poa. Uko sawa.
Lakini snow sio ugonjwa. Snow ni fun. Tumezoea baridi hata tunashangaa hiyo ya kwanza ilikuja, ilikuwa mbaya nini. Kuna siku ilifika hata 7 degrees lakini ilikuwa tu sawa. Tunashangaa hata ya kwanza jibu watoto walicheza walikuwa wanatoka nje nini lakini ilikuwa mbaya. Ni tu homa imekuwa inazunguka.
Na hii ni homa tu. Hii sio kwa baridi tu nafikiri.
Na tena weather ilikuwa imeanza kuwa mzuri na homa ikaanza kuwa kali. Sasa hii ni homa tu inazunguka, patakuwa sawa.
Lakini saa hii ni kuomba Mungu Jimmy apone kufika kesho asubuhi, kwa sababu kesho ndio inafaa tuende kwa birthday yake pamoja na Jumapili tunasherehekea hizo siku zote mbili.
Ni birthday yake. Sasa kesho ni kuenda kumpelekako ka lunch, alafu Jumapili tunasherekea.
Lunch na inafaa kumnunulia gift yenye anataka. Jimmy apate ko gift.
Sasa tunaomba Mungu wapone. Wakipona. Sasa unaona tu hii kiketi sasa hii ndio yao tu watakanga hapa. Homa akimsikia hapa Jimmy anapenda.
Kisoma vitabu, wanapenda kusoma hizi. Kwanza niko na video ya jana, pengine nitaweka mwisho mwisho hii video, nitaweka ile ya Cynthia venye alikuwa mgonjwa jana, tukakaa naye tukasoma kitabu, akafurahi. Hivyo hivyo tu.
Wanapenda vitabu. Kusoma nao saa zingine watu na chaguako vitu nao.
Baba, kuna siku ingine, kuna siku moja kodi ilikuwa imeanguka chini alafu ilikuwa inafanya.
Kwa video. Wapi?
Vile wewe ukuanga hapa. Ilikuwanga inafanya alafu Deborah alikuja hapa, pia Joanna alikuja hapa, pia Hela alikuja hapa, alafu wewe ukuwa hapa alafu.
Hiyo kodi ilifanya siku yenye snow ikaiswaga na ikatoa sauti.
Quad gani?
Hiyo yenye iko nje ya green.
Hiyo ya green ilikuwa imeanguka chini alafu
Oh.
Kumbe iko betri ndani.
ilikuwa imeanguka chini alafu nikaamusha alafu nikapiga hona alafu ikafanya.
Ni mzuri.
Baada ya snow kui
Kuna quad ya wako na ya kucheza.
Alafu ikaanza kufanya vum vum.
Si ni mzuri. Kama siku nyingine pengine itakubali tena, si ndio? Ni mzuri. Nyinyi mnapenda kucheza kwa snow? Siku nyingine mtacheza kwa snow tena. Kucheza kwa snow ni mzuri.
Ni fun.
Ni fun na wewe ulitoroka. Wewe ukukuja.
Mimi nilikuwa mwanamke alibaki kwa nyumba shughuli.
Mama Jimmy anaogopa snow ama nini?
Sasa unajua ni process, uvae vitu ndani ya nguo, uvae vinini, ni process.
Process. Mama Jimmy. Fa ucheze na familia kwa snow.
Nilicheza last time ndio nikuundie video.
Yeah, alafu ulianguka ama uliogopa kuanguka tena?
Sio hivyo, lakini sasa unajua.
Ile mara ya mwisho alianguka chini. Nakupenda.
Hata mimi.
Wewe ni cutie. Mama Jimmy. Jimmy nakupenda, wewe ni mzuri. Utapona, tutakuombea.
Hata Cynthia nakupenda. Jimmy nakupenda.
Cindy, wewe unafanya nini? Cynthia uzuri ameanza kupona. Jana alikaa anafanya huruma. Leo ako sawa, at least ako na anafanya ako mashughuli shughuli.
Saa hii ako sawa. Na Cynthia unajua ugonjwa akigonjeka tu kanaisha mara moja.
Mwenye anapenda kukaa kuomboleza ni nani na nani kwa hii nyumba?
Wewe na huyu. Hawa wakigonjeka, hata sio ile serious lakini wanakaanga tu.
Usitoe. Yeah, tunaomboleza.
Tunakufa. Tunakufa.
Unajua mimi na Jimmy ni kama tunafanana. Mimi naye napenda kuomboleza, Mama Jimmy anihurumie.
Kumbe unafanyanga hivyo ndio nimejua leo.
Yeah, sasa nimewahi kuambia usijifanye ati ndio umejua leo.
Oh, ulisema, yes.
Mimi nimewahi kuambia.
Sawa, unajua labda ni kitambo.
Yeah.
Wewe ukiwa kwa watu, umefurahi, uko sawa, ukifika penye niko, Kwa kweli nini ndio
Nakupenda sasa, nataka unihurumie. Nataka unionyeshe kwa upendo mzuri.
Akigonjeka nikasema mbona umekuwa kwa watu huko saa alafu ukifika kwangu ati mbona kufa. Sijui nini kweli nini.
Sasa uelewe tu. Sasa uelewe tu.
Sasa nimekujua basi sitakuhurumianga.
Ndio ndio unihurumie zaidi.
Juu najua utajua unadanganya ama.
Alafu nifure. Nihurumie tu vizuri.
Kumbe kweli anaweza kuwa kwa watu amefurahi, amefurahi, ako sawa, nasema mbona unakuja kwangu alafu unajua ni ile unataka ukae na mzee umefurahi pamoja nini nini, alafu ako kwa watu alafu akuja kwako nasikia sijui nini nini, anaanza kulala kucomplain. Lakini hata wewe una complain kwa mama yako sana.
Nataka nihurumie pia.
Kumbe ni hiyo kama anaochi anaona inafaa ajue kumbe kijana yake.
Hiyo ni kawaida, lazima mtoto hata unataka kusema Jimmy hataki umhurumie. Watoto wanataka, si wanataka hata umbebe upeleke kwa kitanda nini.
Sasa hata mimi unataka mimi nikuhurumie wewe ni mtoto.
Bana, najua unanipenda na unanishughulikia yako, sasa nataka yako unishughulikie, unihurumie nini?
I'll do something funny to Bird.
Mama yako ajue kumbe wewe anaomboleza.
Mama Jimmy.
Ama ukwengu unagonjeka sana, ni ile tu unaomboleza. Baba Jimmy anakaa kweli ungeona tu.
I'll do funny to Bird. Something funny to Bird.
Ya akigonjeka.
Lakini saa zingine nagonjekanga vibaya. Saa zingine ni kugonjeka tu vibaya.
I'll do it.
Sasa usitarau, saa zingine nagonjeka tu kweli kabisa.
Yeah. Ati nimhurumie Baba Jimmy kuna vitu.
Nakupenda.
Hata mimi. Sawa nitakuhurumianga lakini
Ni mzuri.
ndio achangamke sana.
Kitu ingine inafaa sasa watu wajue. Unajua kuna utofauti mkubwa homa na magonjwa mengine kama malaria, typhoid nini. Kama ni malaria, lazima mtu ameze dawa ya malaria. Na tena inafaa ameze Brufen mwili itulie. Lakini kama ni homa peke yake, ati hiyo joto inasaidia. Msione joto ni adui. Kama joto ni ile nyingi zaidi, inaweza haribu brain. So hapo inafaa kutumia Brufen na pengine hata kumuosha na maji baridi. Ndio sasa hiyo joto irudi chini. Ikifika temperature ile yani yenye sio ya kawaida. Lakini kawaida hata ifikangi hiyo. So hii joto kiasi kiasi yenye wanakuanga nayo, ati hiyo inakuanga mzuri juu inachoma magonjwa inaisha. Hiyo ndio mwili inapigana na ugonjwa. So hata saa hii tuseme usiku nafurahi wakitumia Brufen ndio alale vizuri. Lakini mchana wache joto ikuwe nyingi ipigane na hiyo ugonjwa. Juu hati ukimeza Brufen pengine kuna uwezekano hata hiyo ugonjwa itakaa muda, hata pona haraka vile.
Lakini maanishi ile joto yenye unajua tu ni mbaya inahitaji Brufen.
Sasa kuna, ndio nimesema kuna ile mbaya. Kuna ile kiwango ikifika inaweza haribu brain, hapo inafaa mtu apate dawa na tena pengine kuoshwa hata na maji baridi. Lakini kama ni malaria, malaria hiyo inafaa tu Brufen juu malaria, kitu yenye inatibu malaria ni dawa. So inafaa mtu atumie dawa ya malaria na atumie na Brufen. Lakini kama ni homa, joto kiasi hiyo sio mbaya. So sema tu mwili kupona ndio inafaa pia saa zingine Brufen kama mwili inauma sana.
Banana.
Lakini hiyo joto inaweza saidia mtu apone haraka. So hiyo pia ati inakuanga hivyo. Mama yangu ndio huwa anasema. Cynthia, una ugonjwa? Pole. Tukuombea upone, si ndio? Tukuombea Mungu asaidie upone haraka. Nakupenda. Tusome vitabu na wewe.
Yeah.
Tusome vitabu ya hide and seek hiyo, ya vitu yenye imejificha. Jimmy, leta ile kitabu tuone. Tafute kwa hiyo kitabu. Malete na nitege kamera tuone. Ni hii kweli, nataka ile ingine. Nataka hiyo. Enda tafuta Cynthia, nataka hiyo. So tutaangalia hiyo kwanza. Pengine hii tutasoma baadaye. Naona Cynthia ameenda kuleta kitabu. Haya. Sawa, weka, acha niweke kamera.
This banana, this banana,
Where? Oh yeah.
this banana, this banana.
Here's the banana. That's great.
Fork!
Acha tuone.
Daddy.
So Cynthia found the fork. Naona kuna fork hapa na hapa.
Enda kaa hapo na yeye Jimmy umuonyeshe.
So kuna vitu hapa kando na unaitafuta hapa penye imejificha. So inakuanga kitabu fun. Kuna ingine Jimmy yako nayo hapo. Mama Jimmy, tumalizie video ama?
Sasa tumalize watu. Muombee Jimmy apone, birthday yake a celebrate vizuri.
Mtuombee. Kwanza kitambo muone hii video, hata sijui nitaiweka siku gani. Sasa hata pengine hiyo siku mimi nitakuwa mgonjwa, hatujui. Juu unajua hiyo ugonjwa ya homa. Sikutanganyi natembeanga.
Kishindo. Unajua inaweza zunguka tu.
Kwetu watu wamegonjeka. Fu. Kuna mwenye hajagonjeka.
Kuna mwenye hajagonjeka. Unajua kuna wale wamepata lakini si mbaya.
Sasa Mungu anisaidie mimi nisipate mbaya.
Sema tu Mungu akusaidie.
Lakini muniombe na muombe Mama Jimmy juu yeye hajaanza kugonjeka vibaya huko na joto.
Sasa unajua ukiwa pipi, wewe ndio nini, jikoni, vitu, nyumba, nini na watoto tena hiyo kazi.
Bado ni kama una joto sana. Sasa mtuombe mimi na Mama Jimmy tusigonjeke vibaya na watoto wapone vizuri. So tunawapenda sana, tunawashukuru kwa wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe.
Na msubscribe video, mshare, watu wa watch watch channel hii inafaa iende mzuri. Nawashukuru sana.
Mama Jimmy. Haya, bye.
Bye.